Somo langu linasema, je, ni mapenzi ya Mungu uwe maskini? Kabla tujaendelea, nitoe tafsiri ya jumla ya maskini. Maskini nini? Au maskini ni nani? Au umaskini hali gani? Nini maana umaskini? Au maskini ni nani? Umaskini ni hali ya kutojikimu au hali ya kutokidhi haja ya msingi, haja za msingi za wale wanaokutegemea. Umaskini ni hali ya kutojikimu mwenyewe au hali ya kutokidhi haja za msingi za wale wanaokutegemea. Kwa ufupi tunasema kama huwezi kujihudumia mwenyewe kwa mahitaji ya msingi, lakini na kama huwezi kuwahudumia wale wanaokutegemea, you are a poor person. Kwa sababu tafsiri rahisi ya umaskini ni kutomudu. Maskini nini? Umaskini ni hali ya kutojikimu mahitaji yako mwenyewe au kutokidhi mahitaji ya watu ya msingi ya wanaokutegemea. Sasa unaangalia umaskini, tunaangalia katika sehemu mbili. Maskini mwingine hajiwezi mwenyewe na wengine, lakini maskini mwingine anajiweza yeye na hawezi wengine. Listen to me. Ikiwa wewe unaweza kujimudu binafsi, lakini wale watu ambao ni wa msingi kwa maisha yako au wanaokutegemea huwezi kuwamudu katika mahitaji ya msingi, you are a poor person. So tunapojadili dhana ya kwamba je, ni mapenzi ya Mungu kuwa maskini, lazima tujue maskini nani na tuangalie, je, Mungu amekusudia mtu awe hivyo? Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 14 mpaka 15. Usimuonee mtumishi mwenye ujira aliye maskini na uhitaji, kama ni wa nduguzo au kama ni wageni wako mmojawapo walio katika nchi yako ndani ya malango yako. Mpe ujira wake kwa siku yake, wala jua lisichwe juu yake, kwa maana ni masikini. Why ni masikini? Kwa nini ni masikini? Sikiliza pale mbele. Kwa maana ni masikini, moyo wake umetumainia huo ujira, asije akamlilia Bwana juu yako ikawa dhambi kwako. Huyu masikini ni kwamba hana chochote, anategemea huo ujira tu. Which means ukimnyang'anya ujira hawezi ishi. Ndio maana wanawaambia baadhi ya wafanyakazi, wanawaambia kama unafanya kazi na unalipwa mshahara na una chanzo kingine cha pesa, unless wewe ni mwizi, wewe ni masikini. Tafsiri nyingine ya masikini, andika pale chini, ni endapo chanzo chako cha mapato unachokitegemea kikizuiliwa, huna chanzo kingine, huna mlango mwingine, you are a poor person, kwa sababu wewe unaishi maisha ambayo huna uhakika nayo. Imagine unaishi hapa tena Dar es Salaam kwa kutegemea shilingi milioni 1 ya kila mwisho wa mwezi, alafu ni ya mtu aliyekuajiri. Leo anakuambia because of corona, because of sijui nini kitu gani, mtakaa miezi 4 hamlipwi. Alafu ile miezi 4 unaishije na una chanzo kingine cha hela? Tayari ndani ya miezi 4 you are a poor person. So maskini kiufupi ni hawezi kujikimu na hawezi kuwasaidia wanaomtegemea kwa mahitaji ya msingi. Sijasema kuwa na kila kitu ndio utajiri. Sio, hiyo sio tafsiri ya utajiri. Lakini kuna mambo ya msingi ya maisha ya kuwa nayo. Kuwa na mahali pa kuishi, kuwa na chakula. Yapo mahitaji ya msingi siku hizi, kwa mfano kulipa kodi ni mahitaji ya msingi. Ada ni mahitaji ya msingi. Bili ulizonazo za umeme, za maji ni mahitaji ya msingi. Lakini huwezi kulipa hata bili, wewe ni maskini. Nimekuona watu wengi ambao wana roho ya umaskini na wanalazimisha kuwa na vitu kabla ya wakati. Anakuwa na gari ambalo ili liwe na mafuta lazima ampigie mtu simu amwombe pesa. Anatuma message, naomba unijazie mafuta. Nimekuona baadhi ya watu wanakaa kwenye filling station, anasubiri mtu anayemjua, anapaki tu pembeni, akimwona naomba uniwekee 20,000 hapo. Ana kitu ambacho hawezi kukimudu katika gharama. Huo ni umaskini. Hii ni tafsiri ya jumla ya maskini. In short, ni mtu ambaye hawezi kujikimu kwa mahitaji ya msingi pamoja na kuyakimu wale wenzake wanaomtegemea. Sio kusema kuniambia, mimi naweza kujilisha, mimi naweza kula, what about your wife, what about your kids, what about your relatives? Alafu nyingine ni kwamba endapo una kipato ambacho leo kikizuiliwa, huna kingine. Maandiko yamesema katika Kumbukumbu ya Torati, mpe ujira wake haraka kwa sababu ameutumainia huo, kwa maana ni masikini kweli kweli. Hebu tuone. Hiyo ni tafsiri ya Biblia ambayo iko so deep. Maana kuna watu ambao wakajua, kwa sababu nalipwa milioni 3 basi mimi ni tajiri. Who told you? As long as ni kipato ambacho unakitegemea kikizuiliwa leo, huna kingine, you are poor. You are a poor person. Angalia, mpe ujira wake kwa siku yake, wala jua lisichwe juu yake, kwa maana ni masikini. Ni masikini. Kwa nini masikini? Moyo wake umetumainia huo nini? Ujira.
Neno ujira ni mshahara. Moyo wake unatumainia, kwa sababu moyo wake unatumainia huo mshahara peke yake, Biblia inamtaja ni masikini. Haya, wale walimu, listen, usilizike na kipato cha ajira kama una chanzo kingine. Na wala Biblia haijawahi kusema nendeni mkafanye kazi za kuajiriwa. Hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu katika Biblia waliofanya kazi ya kuajiriwa waliitwa watumwa. Unafundisha uasi? Hapana, anafundisha biashara. Unakuta mtu ni mwalimu, sijasema msifundishe, lakini ninachokitaka kufundisha hapa ni kwamba lazima uwe na mlango mwingine. Na ndio maana mnanyanyasika hata ofisini kwenu, kwa sababu bosi wako anajua for sure huna kazi nyingine. Anakoroma anavyojisikia. Bosi anamheshimu sana mtu ambaye ana kipato kingine, anaongea naye kwa adabu. Mtu ananiambia mtumishi, tusifanye kazi. Nataka watu wafanye kazi kwa sababu wanatoa huduma ya jamii, sio kwa sababu wanatafuta utajiri. Hakuna utajiri huko. Kama ukimwona tajiri ametajirika, mwizi mkubwa, fisadi namba 4. Hakuna tajiri huko kwenye mshahara, hayupo. Hayupo. Yaani unasubiri ukapange foleni mwisho wa mwezi. Hapa katikati umekumbana na vitu vingapi hapa? Mshahara huo uweke akiba. Listen, sikufumbii macho wewe uli hapa na unanitazama. Wewe ni masikini, unahitaji ujifunze wewe tajiri. Nataka watu mfanye kazi za kuajiriwa kwenye jamii na kwa serikali kusaidia jamii. Yaani ni obi. Naenda kufundisha mimi, napenda watu wajue hesabu. Napenda kufundisha, nataka watu wajue lugha. Napenda kufundisha, nataka watu wajue hivi. Napenda kufundisha, nataka watu wajue ujasiriamali. Yaani unaenda kama obi, sio kutafutia hapo utajiri. No. No, hamna kitu kama hicho. Yaani unaenda kwa sababu unakuwa daktari kwa sababu nikiona watu wameumia, wamepata ajali najisikia vibaya. Kwa hiyo unaenda kutibu kwa sababu ni hobi yangu ya udaktari. Na ndio maana lazima ufanye kazi ambayo una hobi nayo, sio kwa sababu ulipwe. Je, turudi kwenye swali letu la msingi. Mungu alikusudia watu wa maskini? Maana kuna watu wanatetea umaskini na wanaongoza kutetea umaskini ni pastors, watumishi wa Mungu. Wakwamba usiende kanisa lolote wanaongelea hela. Yaani kauli inanikera, najua niko rombo nimfinye mtu nimfinyilie. Usiende kanisa wanaongelea hela, usiende kanisa wanaongelea hela. Ni Freemason wanaongelea, wamuongelea Yesu Kristo na msalaba wake, wamuongelea Yesu Kristo na msalaba wake. Haleluya. Na muumini ame anainuka hivi hana nauli ya kwenda nyumbani. Ame. Kuna pastor mmoja mimi nishakumuuliza, mimi ukiniuliza kitu cha kijinga na mimi nakuuliza la kijinga. Akaniambia Mtalemwa, kwani lazima muongelee hela ndio hela zije? Na mimi namwambia kwani uongelee mapepo ndio yatoke? Mbona mnapiga kelele juu ya majini, mapepo ndio yanatoka? Na hata mimi nipige kelele juu ya hela ili iingie ndani ya imani za watu na wenyewe ili wapokee. Maandiko yanasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno. Imani juu ya kutoa pepo inakuja kwa maneno yanayozungumzia kutoa pepo. Imani juu ya wokovu inakuja kwa maneno ya wokovu. Hata imani juu ya mafanikio itakuja kwa maneno ya mafanikio. So we must teach. Hebu angalia Kumbukumbu la Torati 15. Je, kusudio la msingi la Mungu alikusudia watu wa masikini? Kumbukumbu la Torati. Lakini hawatakuwapo masikini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako. Mstari wa 4 anasema hivi, lengo la mwanzo la Mungu anasema hata kuwako masikini. Unaweza kujiuliza umetoka wapi? Rudisha mstari wa 4. Lakini hawatakuwako masikini kwenu. Na Biblia haijasema masikini mmoja, anasema kwa wingi, which means hataki. Lakini hawatakuwapo masikini kwenu, hataki kuona masikini, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako. Nani anaongea hapa? Mungu. Anamwambia nani? Musa. Musa anamwambia watu gani? Wanaisraeli. Nani aliumba mbingu na nchi? Mungu. Nani aliumba vyote? Mungu. Anasemaje? Hataki masikini. Afu pastor wako anakuambia masikini ni sawa. Na mstari wa 5 tuone masikini wanakujaje katika nchi. Kwamba utaisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Maana yake ndio ile nilikuwa nasema hivi, umasikini unaanza kwa uvivu. Kinyume cha bidii ni uvivu. Na nisikilize wa Tanzania, nisikilize. Anasema hivi, kusudi la Mungu pasiwepo na masikini kwenu. Na anasema masikini ili asiwepo, msio wavivu. Ona kwamba Utaisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Mahali panapotajwa bidii, ujue anamaanisha usiwe mvivu. Uvivu ndio umewafanya mko hivi. Utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo yote ni kuagizayo leo kuyafanya. Kwa mantiki nyingine mafundisho yangu, kwa mantiki nyingine maelekezo yangu, kwa mantiki nyingine ishara nitakazokuelekeza, nitakayoaagiza, myasikilize kwa bidii. Mkisikiza kwa bidii hata kuwapo maskini. Lakini kama hamna bidii, lakini kama ni wavivu, hamtaki kujifunza, hamtaki kufuata njia zangu, kitakachowapata ni mstari wa 6. Ona. Kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nao utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa tena. Utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe nao. Kama akiwapo mtu masikini. Na tujiulize, Biblia inasema si nakusudia. Are you listen to me? Hey, hey, hey. Biblia inasema nakusudia siwepo nini? Alafu mstari wa 7 inasema kama akiwapo masikini, katoka wapi? Jibu ni rahisi, katoka katika ule mstari unaosema mtaisikiza sauti ya Bwana Mungu kwa bidii kufuata maagizo, which means katikati hapa kuna watu hawafuati maagizo. Katikati hapa kuna watu wanatoroka kazini. Katikati hapa kuna wanaoingia kazini saa 7. Katikati hapa kuna watu ambao wanafanya biashara kwa uzembe. Katikati hapa kuna watu wanasa. Katikati hapa kuna watu wanaoharibu, ndio hao. Anasema ikiwapo maskini, lakini sio kusudi langu mimi Mungu papo maskini katikati yenu. Nakemea roho ya umasikini isiwemo humu ndani kwa jina la Yesu aliye. Piga kelele amen. Kama akiwako mtu maskini pamoja nawe, kama neno kama ni condition sentence. Unajua condition sentence inamaanisha kuna kitu kikitokea, if something happen, it is a condition. Kama, which means kama ikitokea kuna maskini, kama maana sio mpango wangu mimi Mungu, kama ikitokea akawepo masikini aliyekuja hapa kwa bajaji, kama afu huko hapo natetea umaskini. Sitaki makanisa yanahubiri hela. Unahubiri hela, unaomba hela ya bodaboda wewe. Mimi ningekuwa wewe hilo kanisa ndo ningekaa mpaka nifanikiwe. Watu wasikia anatakiwa kuhubiri injili kwenda mbinguni. Mbinguni tunaenda, lakini kabla tujaenda kuna kodi hapa. Naongea uongo? Takiwa hubiri injili ya mbinguni tu, hubiri injili ya mbinguni tu, injili ya msalaba tu, injili ya mbinguni tu. Hii ndio injili waliohubiri mababa zetu, waliohubiri mababa zetu. Hii ndio injili. Haleluya. Injili ya hela hela hapana. Injili ya wewe. Huu mkutano wa injili unaohubiri watu wamechanga milioni. Na nyinyi mnahubiriwa hivyo, mnakuwa kama vile akili am reason. Pastor anasema haya injili, injili ndio hii. Watu wametoa milioni, mngemtoa milioni 3 ili mkutano wa injili ufanyike. Hela, ukimtumainia Mungu, hela inakuja yenyewe. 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 Nataka uwe na moyo mmoja na mimi. Imani huja kwa ngoja niwaambie, msidanganywe na mtu. The more you talk, the more mchungaji anasoma Biblia kuhusu mapepo atayatoa sana. The more mtumishi wa Mungu anaongelea pepo, anajua elimu ya pepo, pepo anaingiaje, atawatoa sana. Lakini unaweza kutoa pepo sana na ukavaa viraka. I'm telling the truth. Kuna mtumishi wa Mungu mwingine ananiangalia hapa, pengine unapinga injili ya mafanikio, lakini wanao hawana pesa shule. Ni kwa sababu hujaweka imani katika mafanikio, na vitu haviji bila imani ambayo umeiweka kwavyo. Haleluya! Kama akiwapo maskini. Kumbuka mstari wa 4 anasema hata kuweko. Kilichotangulia ni kuwepo maskini au kutokuwepo, which means the initial plan ya Mungu ni nini? Kutokuwepo maskini. Naomba tukubaliane leo wapenzi, Mungu hajakusudia maskini awepo. Mungu hajakusudia maskini awepo. Mungu hajakusudia maskini awepo. Ni wewe tu na mafundisho haya yaliyozagazagaa. Wote tunafahamu Kiswahili hapa, lakini hawatakuwepo maskini kwenu. Napenda hii sentence. Unaona wote tukamate tu hiyo. Kamata kwanza hiyo ingie ndani. Unajua kupona kunaanza ile neno likiingia ndani, lipenetrate. Anasema tazama nabisha mlango, mtu akifungua nitaingia. Na Yesu ndo neno, na hilo neno ndo Yesu. Fungua mlango liingie kwanza hilo neno. Neno linasemaje? Tuseme wote, lakini hata kuwapo maskini kwetu. Sema hivyo. Sema kwetu. Rudia tena. Sema kwa nguvu tena. Twende mstari wa 7. Alafu mstari wa 7 anasemaje? Kama akiwapo mtu maskini, sema wote.
Na ndio unaanza kutupa sasa mzigo. Mizigo ilianziaga hapo. Unafikiri wewe ndio wa kwanza kuwa mzigo? Anko yangu mimi ni mchungaji, nataka nikwambie kitu. Anko yangu ndo yule mwenye babasi, anisaidie kitu chochote. Unajua aliyapataje? Acha utaira, tafuta ya kwako. Tafuta ya kwako. Unakuja kunilia hapa maskini, unajaza hapa kapeti yangu machozi. Eti magari ya anko. Imagine anko, unazijua gari za Abudi? Nasema hamna. Mchungaji hujui Abudi wewe? Anko yangu kabisa. Anko yangu kabisa. Simu ya kwanza nilimpigia akapokea akasema alo anko. Akasema tunaongea na baadaye. Nikampigia tena akakata, ya tatu kameniburaka. Na nimegundua one of the thing maskini hawajui kwa tajiri. Wanafikiri tajiri ana hela kwa ajili yake peke yake. Angejua kwa siku hiyo ameshapigiwa simu 400, anajua tu hela zipo kwa ajili yake. Na uwezo kuwaelewa mpaka siku na uwe tajiri. Nao anasema akiwapo masikini kati yenu, akiwapo masikini kati yenu, migogoro inaanza. Ona masikini unapoletaga shida. Akiwapo masikini pamoja nawe, nduguzo mmoja wapo ndani ya malango yako mmoja wapo. Alafu Mungu alikuwa anataka tisi masikini akiwapo awe nini? Anasema akiwapo mmoja wapo. Lakini sisi sasa kwenye ukoo wenu hakuna tajiri, na akijitokeza sasa anapigwa juju, analogwa. Akiwapo maskini mmoja wapo katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu, wala usimfumbie mikono wako nduguyo maskini. Hili andiko maskini nalijua sana. Anaenda kwenye maombi. Baba, Kumbukumbu la Torati 15:7 imesema akiwapo maskini katika malango tusifumbiwe macho sisi. Hivi muda wa kuomba usifumbiwe macho, kwa nini usiombe wewe uwe na hela? Masikini, piga kelele, masikini wanajua sana haki zao, ila hawajui kuzitafuta. Mwambie mwenzako, inakuhusu nini? Mbona speed ulioingia nayo kanisani imebadilika? Nao haraka haraka, makundi mawili ya maskini kibiblia. Maana wengine utasikia Biblia inasema uwe maskini. Ya, najua unachokiwaza. I'm coming to you. Makundi mawili ya maskini kibiblia. Twende haraka haraka sasa. Kundi la kwanza linaitwa Anav au Anav, vyovyote vile. Anav ni A N A V. Anav. Nimesema A N A V. Anav au Anav. Kundi la kwanza la maskini ni Anav. Anav ni neno la Kiebrania. Naangalia maskini katika mentality ya Waebrania, maskini katika tafsiri ya Waebrania, maskini katika mfumo wa Waebrania au katika tafsiri ya Waebrania. Waebrania wana maneno mawili makubwa ya maskini. Ya kwanza ni anav. Neno anav kwa Kiebrania, kwa nini nafundisha Kiebrania? Labda niseme ni kwa sababu mwanzo wa hii Biblia ni kwa Waebrania, sio kwa mtu yeyote. Kwa hiyo ukitaka kupata original meaning unarudi kwa Waebrania. Neno anav ni to be humble au humbleness, unyenyekevu, kujishusha. Anav, kujishusha, na wakati mwingine kujifanya huna uwezo. Kwa nini najifanya sina uwezo? Kwa sababu nanyenyekea. Anav, taeleza sana baadaye. Aina ya pili ya maskini au kundi la pili la maskini kwa mjibu wa Waebrania inaitwa Ibion. Ibion, E B Y O N. Ibion. What is Ibion? Ibion ni muhitaji asiye nacho. Ni muhitaji asiye nacho, au mtu aliye katika hali ya uhitaji, mtu aliye katika mateso, hali ya uhitaji. Ibion, usahau maneno hayo. Ni mtu aliye katika hali ya uhitaji. Ibion yuko katika hali ya uhitaji kwa sababu hana hicho kitu anachokihitaji, alafu yuko katika mateso, anahitaji msaada, anahitaji rescue, anahitaji intervention. Mtu kama huyu ambaye anahitaji kusaidiwa, hana uhitaji, yuko kwenye uhitaji wa lazima, anaitwa Ibion. Hao wote wawili ni maskini. Sasa ili uelewe umaskini ulikuwaje, umaskini ukoje, hatuwezi kujua umaskini wa aina mbili ukoje. Kabla sijafafanua umaskini wa aina zote, naomba niufafanue kwa kutumia Yesu.
Yesu alikuwa ni masikini wa aina zote mbili. Yesu alikuwa ni tajiri. Yes. Yesu alikuwa ni maskini. Yes. Sasa hapo ndo watu hawaelewi. But leo kuna kitu nitakitoa moyoni mwako ambao sio sawa. Nakwambia ukirudi nyumbani, hata kama kuna tajiri, wewe utakuwa wa kwanza. Nasema upande wewe utakuwa wa kwanza. Wewe hapa wewe utakuwa wa kwanza. Hapa kushoto wewe utakuwa wa kwanza. Utajiri unaanza kwenye knowledge. Now Yesu alikuwa ni masikini wa aina zote mbili. Alikuwa ni Anaf na Ibion. Lakini umasikini wake ulikuwa katika hali ambazo sio za kwetu, tutaona baadaye. Tumuona Yesu kama Anav. Neno Anav, ukienda kwa Biblia ukitamka Anav, wanajua unatamka maskini. Ukitamka Ibion, wanajua unatamka maskini. Lakini wao ndio wanakuelewa kwamba huyu ni maskini gani. Ambapo Biblia ya Kiswahili simply inaandika maskini. Kwa hiyo ndio maana inachanganya hata watumishi. Yesu kama Anav. Yesu alikuwa na umaskini wa Anav. Wa Filipi 2:5-7. Iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani yenu, ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu. Ambayo nia ilikuwa ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye Yesu mwanzo, usisahau neno langu, ambaye Yesu mwanzo au zamani alikuwa ana namna ya Mungu. Mwanzo upi? Mwanzo kabla hajaja kuzaliwa na Bikira Maria. Alikuwa na namna ya Mungu, naye akuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Ndio unyenyekevu unaanza hapo. Bali alijifanya kuwa hana utukufu, to pretend, kujifanya sina gari, unatembea kwa mguu lakini gari unalo. That's humbleness. Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano kama wa wanadamu. Alijinyenyekeza. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, anav, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Na kwa nini tunaita umaskini? Kwa sababu Biblia inasema alikuwa na uungu akajifanya hana. Alikuwa na uwezo akajifanya hana. Biblia inasema akachukua mfano wa wanadamu wakati si mwanadamu. Tena akakubali watu wamuite mwana wa Adamu wakati si mwanadamu. Maandiko yanasema akajinyenyekesha mpaka mauti. Kile kitendo, wapenzi, cha kujishusha wakati huna hiyo hali kinakuonyesha wewe ni mnyonge wakati si mnyonge. Hauna kitu wakati una kitu. Hauna mali wakati una mali. Inaitwa anavu. Ni umasikini wa kupretendi. Kwa mfano, mtu ana magari yake ya gharama, alafu ametokea msiba kijijini. Anasema nikienda na magari, pengine watu wataona ni show off, pengine wataona na wadhi yake. Anaamua kuchukua taxi, anakodi kwenda kijijini. That is humbleness. Na ndugu zangu, kweli wasaidie. Huwezi kumpa credit masikini. Na nikwambie, masikini haaminiwi. Kwa sababu kinachokunyenyekesha sio kwamba wewe unanyenyekea kwa sababu una mali, unanyenyekea kwa sababu ya shida. Mtu ninayemkubali mimi hapa kanisani na ninamwamini sana ni yule atakayekuja hapa anyenyekee neno la Mungu na ana uwezo na majumba, lakini anayenyenyekea huyu ananiangalia kwa sababu anatafuta kazi. Huo sio unyenyekevu. Hii ndio anav. So Yesu kuna vitu aliviacha. Biblia inasema mwanzo alikuwa na utukufu, mwanzo kabla hajatoka kwa baba yake, kabla hajaja kuzaliwa Bikira Mariamu. Alipofika kwetu akajifanya mwanadamu, akavaa mwili kama binadamu, kwa akaja tukamuona ni kama mtu mkiwa, hana chochote, but hii ni anavu. Huu ulikuwa ni umasikini wa Yesu namba 1. Unaposikia Yesu alikuwa masikini kwa mantiki ya Filipi ni anavu. Pia kelele, anavu. Na pengine kuna matajiri hapo mnafahamu. Unaweza kukuta tajiri mmoja ameacha kila kitu chake kule, ameacha mambo yote, ameamua aende sehemu atembee kwa mguu. Watu wanajiuliza kaishiwa, kaamua. Humbleness. Kwa mfano, unaenda kutembelea yatima, wale watoto hawana chochote, alafu unaenda kuchukua magari ya gharama unapaki hapo. Huu sio unyenyekevu, kwa sababu wataanza kufiri vibaya. Lakini unatakiwa unapoenda kwa yatima au hitaji, chochote unachoenda nacho kiwe cha kwao. Uweze kupaki magari makubwa hapo, mavogi makubwa hapo, alafu unachukua biskuti tu ndio unaachia watoto. Tayari umeharibu saikolojia yao. That's not humbleness. Utaenda kawaida, ikibidi magari yanapakiwa mbali, mnaingia pale na mguu, unawapa vitu, wanaona aha, you have came to their level. Wanaona wewe ni sehemu yao.
Sasa mtu atakaye kukuta pale unaingia kwa maskini na miguu, kwa haraka haraka atakwambia una gari, kwa haraka haraka atajua huna vitu vikubwa, kwa haraka haraka atajua tu tajiri. Kile kitendo cha kukuhesabu wewe ni maskini wakati vitu umevificha inaitwa anav. So neno anav kwa Kiebrania ni to be humble. Na to be humble, tafsiri to be humble ni ile kujiweka mahali ambapo hutakiwi, lakini unajiweka for the sake of others. That's humbleness. For example, akija waziri hapa kanisani, na ndio watu wakubwa wengi mbinguni itakuwa shida. Akija waziri kanisani, yeye kule ana bodyguard, yeye kule ana nini, yeye kule watu anaamua anasema hapana, niwekeni kiti pale. Now I will tell you that guy is humble. So wewe huna chochote, hatukujui. Hata kwenye Instagram una followers wawili. Alafu naamua kukaa nyuma eti mimi ni mnyenyekevu. Sio unyenyekevu bwana. Hakuna unyenyekevu wa hivyo bwana. Mnyenyekevu ni yule ambaye anacho, anastahili heshima lakini anajinyima heshima. Watu wampigie makofi lakini hataki kupigiwa makofi. Anaenda benki anaamua siku hiyo naye anapanga foleni. Now you know this guy is humble. Lakini huwezi kumpima mtu humble asiye na acho. Yaani wewe ambao huna kujua ni humble ni ngumu. Na ndio maana kumwamini maskini. So masikini wa Yesu uko anaitwaje? Pia kelele anav. Pia kelele anav. Nyosha mkono sema anav. Umaskini wa pili unaitwa ibioni. Kama ambavyo nishakwambia. Yesu alikuwa ni ibioni. Yes, lakini hapa msikize makini. Ibioni ya Yesu sio sawa na ya kwetu. Ibioni ni masikini ambaye hana. I say ukinielewa hapa nitashukuru, nitafurahi sana na nitamshangilia Jehova aliye hai. Kwa sababu hii sehemu naenda kuwafundisha ni ngumu. Yesu alikuwa ni maskini kama anav. Maana alijifanya hana utukufu, hana na kila kitu. Lakini Yesu alikuwa pia na umaskini wetu, lakini wa kwake ni tofauti. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu. Hii neno hutumika hapa kwa Kiebrania sio anav, ni bion. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Now, maandiko yanasema ile anavu yake. Kumbuka anavu ni kupretend, eh? Katika Yesu kupretend ana kitu, akajikuta anakuwa kama sisi. Lakini kama sisi katika sensi ipi? Hapo ndo sikiliza. Kwa hiyo je, katika umaskini wa kibinadamu Yesu alionekana maskini? Yes, lakini umaskini gani? Sio ule ulionao wewe. Huyu Yesu mbinguni ni tajiri, si ndio? Ana kila kitu, si ndio? Alafu anaamua kwa ajili yetu, kama vile kwenda kituo nini yatima, unaamua kuacha magari yako ya gharama ili usaribu saikolojia ya watoto yatima, wakaanza kutamani magari, labda babangu naye angekuwa na gari. Unaamua kwenda na kashati ka ovyo ovyo na umevaa tu nini tule labda tu na nawafundisha usiende umevaa kifahari kutoa misaada, sio nzuri. Unavaa yebo, unachukua yebo, unaenda pale na jamani nimeletea vyakula, wale watoto wanavipokea, lakini unawaachia kitu kwamba yuko kama sisi. Huyu kama sisi. Ukipeleka ufahari ndio watakuwa dimaya, lakini tayari umeharibu saikolojia yao, wanaanza kutoka hadi kambini, waende watamani magari kama, you understand. So Yesu, ili wanadamu tumuelewe, aje kwenye level yetu, maandiko yanasema hivi, Yesu ili aje kwenye level yetu, Yesu huyu alishuka kwetu akajifanya hana huo utukufu, akajifanya hana hizo mali, akaja akakaa na sisi. Alipokuja, kwa sababu hivyo vitu ameviacha, akawa ametimiza kanuni ya kwanza inaitwa anavu. Maana yake anavu ni mtu anayenyenyekea ili aonekane hana chochote. Na kwa sababu ya kunyenyekea na kweli akaonekana hana kitu. Lakini nikwambie, pamoja na kwamba Yesu alinyenyekea ili aonekane hana kitu, hakunyenyekea katika level ya aibu. Hakunyenyekea katika level ya kuwa kuombaomba. Hii ndio nataka mjue. Yesu tunaposema ni masikini, ni masikini kwa kukompea mali zake za dunia hazilingani na zile. Tunaposema Yesu alikuwa masikini duniani, ni masikini katika sensi hivi kwamba mali alizokuwa nazo au baraka alizokuwa nazo au fahari aliyokuwa nao duniani haufikiwa kule mbinguni, ila unaendana na level za wanadamu. Lakini hatumaanishi Yesu ni masikini kwamba he was a beggar. Biblia inasema Yesu alikuwa masikini, kwa hiyo alikuwa anaombaomba chakula, ajua anakula nini kesho. Hii ndio injili imeharibiwa huko.
Anakaa Yesu kama alikuwa ombaomba. Yesu alikuwa na kitu. Wewe sio, leo nitakwambia Yesu ambaye hujawahi kumuona. Yule Yesu alikuwa mwenye hela zake. Kwa nini anaitwa masikini? Simple. Ni kwa sababu, kwa mfano, labda nielezee. Mtu ana helicopter. I mean, tuchukue jet, private jet. Lakini hiyo private jet hawezi kutua kijijini. Hawezi kutua? Inabidi aende na gari lake la nini? Sasa na kijijini kwao kuna watu wana magari lakini hawana private jet. Anajikuta hawezi kwenda na private jet kijijini kwa sababu hamna mahali itakapotua. Kwa inabidi achukue gari yake ya kawaida aende kijijini. Kwa jinsi tulivyomzoea na private jet, atakayekutana naye kwenye gari anamuona kama masikini kwa sababu amejiweka kwenye level za wanakijiji. Kwa hiyo atakuwa anatamani kuwa na private jet lakini hawezi panda. Atatamani akaitumia lakini hawezi kuitumia kwa sababu mazingira ya pale sio conducive kwa private jet. Kwa hiyo ataishi maisha yake kuhangaika, lakini private jet iko mahali fulani. Hata Yesu alipokuja duniani, kama ingechukua utajiri wa mbinguni akaja nao hapa, tusingeweza kumwangalia mara mbili, maana ni utajiri wa mbali sana. Alichukua utajiri wa kawaida, ndio maana anaitwa masikini. Masikini kwa kukompea aliyoyaacha, sio masikini kwa kumkompea na watu hapa duniani. Sio hivyo kwamba Yesu tunamhitaji maskini kwa kufanya comparison na alivyofanyaje. Yesu sio masikini kwa comparison na watu wa dunia. Kwa watu wa dunia aliwapiga chini sana. I will prove to you. Kwa ufikiri Yesu, Yesu maskini, Yesu mtu wewe. Hujaisoma Biblia wewe. Yesu alikuwa ni masikini kwa kukompea mali alizoziacha. Akaja kuishi kwenye life letu ila vumbi. Lakini nakuhakikishia ndani ya vumbi hii alikuwa better. Nataka nitoe dhana inayosema Yesu alikuwa ni masikini duniani kwa mantiki ya kwamba alikosa vitu muhimu. Si kweli. Umasikini wake ni ule, Yesu alikuwa masikini kwa kukompea na hali aliyokuja, akawa kama wanadamu. Which means kama alipata mali ni kama za wanadamu, lakini hakuwahi kuwa ombaomba, hakuwahi kukosa usafiri. Na kama kuna andiko ambalo linasema Yesu akakosa kitu, niambie. Alikuwa na amri, hata akihitaji punda anachukua. Alafu niambie ni maskini. Maskini gani ana amri juu ya mifugo ya watu? Nao tuanze namba moja. Tuanze kuangalia nguo zake. Andika nguo za Yesu. Yesu alikuwa na nguo ambayo ni ya kipekee, ambayo hakuna tajiri yote duniani kipindi kile angeweza kuipata. Achana na Yesu anamchorachoraga kijinga kijinga na nguo yake ya ajabu ajabu. Umasikini wa Yesu ambao mimi naukubali ulikuwa ni kipindi cha msalaba. Only that. Ndiye alinyang'anywa nguo, alinyang'anywa heshima, kila kitu. Ule ndio ulikuwa umasikini ambao unapita hadi binadamu. Lakini before that jamaa alikula bata, nitakuonyesha. Hata baada ya siku ya sita Yesu akamtoa Petro na Yakobo na Yohana, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao, akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. That is Jesus. Yesu anatokea hivi, matajiri wa mjini wanaenda kwa dobi. Biblia kama inazungumza dobi kipindi cha Yesu, which means walikuwepo. Matajiri wanaenda kwa madobi, wanafua mavazi yao, wanayawekea nakshi, wanayatarizi vizuri, wanashona mavazi. Alipojitokeza Yesu, watu wote wanasema hakuna mtu ana vazi kama la Yesu, lakini wewe umevaa kanda mbili. Alafu anasema mimi ni maskini kama Yesu. Yesu gani huyu? Nitakutolea ushamba leo bado. Yesu anatokeza town, ana vazi lake. Yaani Yesu ameangalia madobi gani watanifulia nguo, hawapo. Akakumbuka, hapana, nimepigika sana, naenda kuchukua ile dobi ya mbinguni niwaonyeshe. Yesu akaenda zake mlimani akaomba, utukufu ukashuka. Ule utukufu alioacha kule mbinguni ukaja kidogo kuonyesha wanadamu tu. Alipotokezea na bonge, amepiga, amevunja kabati, amevunja na kitanda na draw. Yesu alipotokea watu wote, woi, woi, vazi gani? Woi! Na ukitaka ujue vazi la Yesu lilikuwa la ajabu. Madobi hawawezi kulifua, washonaji hawawezi kulidesign, wameshindwa hata kuliiga. Yesu alipokufa wakalichukua vazi. Tupe andiko, alafu ndio niambie Yesu yuko hapa, alafu una nguo hata kubadili. Simtaki Yesu wa namna hiyo. Nataka uwe na mavalio na change leo na kesho, unanielewa? Yesu gani ulionayo? Yesu kwa kijinga. Eti Yesu maskini. Yesu alikuwa maskini, yes, kwa kukompea na watu. Lakini kwa hapa duniani aliwatesa. Nataka wanyanyase watu. Yesu alipokufa sasa, nao askari waliomsulubisha Yesu walitoa mavazi yake. Kwa nini waliyatoa? Walikuwa wanayawinda siku nyingi. Vazi gani la masikini linachukuliwa? Maana Watu wanavyomportray Yesu ni sawa sawa, ni kama vazi lake lina chawa. Wao wanalichukua, wanataka waliangalie vazi la namna gani? Hili ni vazi gani hili? Huyu jamaa alikuwa anapendeza. Jamaa so smart. Huyu jamaa anavutia akipita. Vazi gani? Kila mtu yuko iga, anataka ajue vazi gani. Alafu unakuja kuniambia Yesu wa ajabu. Jamaa na vazi. Piga kelele, jamaa na mavalio ya kichakaa anaenda kubadilisha mlimani. Pigie makofi, huyu ndo Yesu namjua mimi. Jamaa anaenda mlimani, jamaa anaenda mlimani kubadilisha tu vazi, alafu anarudi. Wewe unashinda kwenda tu hapo Kariakoo kubadilisha vazi. Jamaa anaenda mlimani, unaenda kufanya nini? Kubadilisha tu vazi. Alafu akitokelezea hivi watu wai, wai, madobi wanakata. Mbona hamna mtu anaweza kufua hivyo? Ah, huyu sio dobi wa kawaida. Wai, wai, mbona hajashona kama mtu unayemjua? Wai, wai, subiri afe tutachukua. Yaani watu wanasubiri mtu afe wachukue vazi. Na hii ni tabia ya matajiri ambao akifa watu wanaanza kung'ang'ania nguo zao. Huyu mtu sio masikini wa kawaida huyu, hapana. Umasikini alionao ni wa kukompea na kule alikotoka, lakini kwa wapa aliwafunika. Na bado nitakuonyesha. Tangu leo uje hapo unatuvalia nguo inanuka, haieleweki. Mimi ni masikini kama Yesu. Hata huwezi kuweka perfume, ukiweka perfume unatuwekea zile spray zile zinazonuka, vitu vya ajabu ajabu. Changanya na joto la dawa, basi tunatoa herufi A, B, C. Nao askari walipomsulubisha Yesu, waliyatoa mavazi yake, wakafanya mafungu manne kwa kila askari fungu lake, na kanzu nayo. Basi kanzu ile haikushonwa, ilikuwa imefumwa yote pia tangu juu. Ushakuona nguo hivyo? Na mpaka leo hajui Yesu alitoa wapi ile nguo. Wataalamu wa theolojia wanasema alikuja nayo alipotoka kuomba siku 40. Imagine Yesu malaika walikuja wanamvalisha vazi, wanamwachia hapo. Vazi alijashonwa. Yaani ana vazi ambalo hamna sehemu imeungwa. Ushakuliona? Yaani watu wanaichukua, wanaanza kulichunguza. Hili vazi likoje? Yesu alikuwa na pamba. Ah! Najua mahubiriwa Yesu masikini, Yesu anayelialia, Yesu lialia. Yesu hakuwa hivyo bwana. Nyinyi mnasomaga Biblia gani? Yesu ana vazi, maaskari wanaopigania hili sio maaskari wa kawaida, ni maaskari wa Kirumi, wa Roman Empire. Maana ndio walimsulubisha Yesu msalabani. Yesu alitolewa sulubio na Wayahudi, lakini waliomsulubu ni wale watawala wa koloni ambao ni nini? Wa Roma. Wale ni matajiri, wanatawala. Ni sawasawa na matajiri ambao kuna kuja kutawala Tanzania hapa. Wakina Vani nani sio na nani, mnajua wale. Eti wale waje wachukue nguo ya raia wa Tanzania. Soma Biblia kwa research. Maana Yesu alikuwa ni raia wa Wayahudi. Alikuwa chini ya utawala wa Wayahudi, I mean wa Warumi. Warumi kipindi kile ndio walikuwa wanatawala. Kipindi kile kama hujui kwa natamani Roman Empire. Najua wengi mkisoma historia kwamba Wayahudi walipata uhuru kutoka kwa Waingereza mwaka 1948, mnafikiri walikuwa wanatawaliwa na Waingereza miaka yote. No. Kabla ya hao British kuwatawala, walikuwa wanatawaliwa na Warumi. Na mtu anayetawala, kwa mfano, kama Uingereza walikuwa wanatawala hapa, eti Mwingereza anatawala hapa, hajachukua nguo ya mweusi. Nguo ya mtu anayemtawala. Is it come to head? Yaani nguo, kwa sababu kitendo cha kutawaliwa unaonekana wewe ovyo. Mwambie umeweza ku is it come to kichwa. So mpaka wakoloni wanadimaya nguo ya mtu ambaye alikuwa anamtawala. Maana Yesu alikuwa chini ya utawala wao pia. Mpaka wakoloni haumuelewi, wakachukua nguo, rudisha. Je, uniambie nguo yako hiyo ambayo umeshona jana mara tatu. Na askari walipomsulubisha Yesu waliyatoa mavazi yake. Mavazi tu, hatujaenda kwenye vitu vingine, mavazi, hatujaenda kwenye hela, mavazi. Na askari walipomsulubisha Yesu walitoa mavazi yake. Mavazi ni mengi, wakafanya mafungu manne kwa kila askari fungu lake, na kanzu nayo. Basi kanzu ile ya Yesu haikushonwa na mtu yoyote, ilikuwa imefumwa yote pia tangu juu. Neno kufumwa maana yake imeundwa, hawajui nani aliundaje. Hebu mimi sijawahi kuona nguo ya hivyo. Wenyewe walipokuwa anaivaa wanafikiri kuna mtu alishona, wanakuta hakuna uzi wa binadamu ulipita. Alafu alipoivaa ikachakaa, kaenda mlimani kulinyu kwa dobi wake. Aliposhuka inang'aa. Afu wewe nguo yako umevaa jana hiyo hiyo, juzi hiyo, afu mimi ni maskini kama Yesu. Labda Yesu wa kinyago yule anabandikwa ukutani. Maana yule ndiye abadili nguo. Mtaniambia Yesu wenu mlimtoa wapi? Mimi ni maskini kama Yesu. Kimya kingi. Mwambie kauka nikuvai na kuhusu. Na kuombea kwa jina la Yesu. Huu ulimwengu ujue una fahari ya Yesu Kristo. Unyenyekevu umasikini pekee tulionao unaitwa umasikini wa roho. Na Biblia haijawahi kumwambia mtu awe masikini wa mwili. Umasikini wa roho ni anavu, ni ule unyenyekevu wa rohoni. Alafu umasikini wa roho pia unaibionyi ile kumuhitaji Kristo, uhitaji wa wokovu, uhitaji wa Roho Mtakatifu, sio nje. Namba 2, nyumba ya Yesu. Alafu niambie unayepanga.
Nakukamata tu leo. Biblia inasema mwana wa Adamu hana pa kuweka kichwa chake. Haikuwa na maana hiyo. Niulize nitakwambia ilikuwa na maana gani. Hebu mpige mwenzako mgongoni, kuna watu bado wamezubaa. Mwambie, hey, bado unapenda umaskini. Piga. Msaidie kupiga huyo mtu, mwambie bado unapenda umaskini. Usipopiga nitakupiga mimi. Bado unapenda umaskini. Mwambie bado unapenda umaskini. Kuja hapo na nivalia socks nanuka kama Yesu eti. Mbona socks nanuka? Nimejinyenyekesha kama Yesu. Namba 2, nyumba. Yesu akageuka akaona wanafunzi wawili wakimfuata. Akawauliza, mnatafuta nini? Wakamwambia tunamtafuta Rabi. Tafsiri ya Rabi maana yake mwalimu. Wakamwambia, mwalimu, unakaa wapi? Wanamtafuta Yesu lakini wanamtafuta nani? Rabi. Neno Rabi ni mwalimu. Kwamba mwalimu unakaa wapi? Yesu Rabi unakaa wapi? Kwa lugha nyingine nyumba yako ni ipi au umepanga wapi? Akawaambia njooni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona akaapo. Wakakaa kwake siku ile. Nimewahi kusikia mhubiri mmoja anasema ilikuwa ni nyumba ya nani? Ya Petro. Kama ni nyumba ya Petro, Biblia isingesema wakakaa kwake. Biblia haiwezi kukosea kiasi hicho. Akawaambia njooni nanyi mtaona. Wakaenda wakakaa, wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10. Kwa hiyo wako hii ana vyumba. Hii ni master. Hii lakini hana mke lakini ana nyumba. Hii wanasengenya mle ndani. Hii akama Biblia inasema akawaachia waangalie nyumba yake. Ukienda mahali pengine maandiko yanasema kuna mtu mmoja anamwambia Yesu, naomba nikufuate. Yesu akamwambia mbweha wana pango, mwana wa Adamu hana pa kuweka kichwa chake. Watu hawakuelewa ile andiko Yesu alikuwa na maana gani. Yesu hakusema sina nyumba. Yesu hakusema sina nyumba. Yesu alichokuwa anamwambia hivi, unapotaka nikupeleke ukae na mimi, siwezi kukaa na mimi. Maana mwana wa Adamu hawezi kupakaa. Alikuwa anamaanisha kwamba unapotakiwa uniombe ukae, twende ni huko. Kwamba hapo unaponiambia nikae, mimi mwenyewe sikai. Sina pa kuweka kichwa hapa, sina nyumba ya kudumu hapa. Alikuwa anajaribu kumfundisha spiritually na sehemu nyingine, lakini hakusema hana nyumba. Nyumba yake hiyo hapo. Naona mlivyopoa. Nyanyua mkono. Mwambie hey, huu maskini wa baba zangu sio wa Yesu. Na Yesu alipokuwa akihama, alikuwa haendi sehemu za ovyo. Kuna kipindi Yesu alihamisha makao akaenda Kapernaum. Hebu angalie. Wewe unafikiri ndio wa kwanza ule kimbia uchagani kuja da? Basi Yesu aliposikia kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaum, mji uliokuwa pwani mipakani mwa Zabuloni na Naftali. Ngoja uone Yesu. Yesu aliwahi kuhama akatoka Nazareti alikolelewa kwao. Maana maandiko yanasema Nazareti palikuwa ni mahali ambapo hata Nathanaeli aliyokuuliza, linaweza jambo jema kutoka Nazareti? Kwa lugha ya haraka unafahamu Nazareti palikuwa ni mahali ambapo ni duni. Mpaka Nathanaeli anauliza, linaweza kweli neno jema kutoka Nazareti? Na Biblia inasema pale Nazareti ni kijiji kidogo Yesu alipokulia. In fact Yesu alizaliwa Bethlehem, lakini alikulia Nazareti ili maandiko yatimie kwamba ataitwa Mnazarayo au Mnazareti. Kwa alienda kutimiza maandiko tu, lakini hakwenda kuishi. Maandiko yanasema siku moja akaamua kuondoka zake akaenda Kapernaum. Yesu alipoenda Kapernaum alichagua kuishi wapi? Kando kando ya nini? Ya bahari. Kwa lugha nyingine beach. Wewe beach unaona kwenye video unaona shida. So watu wanafikiri Yesu alikuwa ovyo ovyo tu. Yesu ni ovyo ovyo. Yesu alikuwa anaishi tu, anapigwa majasho, aogi. Ni Yesu mwana wa Mungu amekuja kutuokoa. Mwenzio anaishi beach. Ile nyumba ya Petro mpaka kwenye maji unapiga hatua 4 tu. 1 2 3 4. Yaani iko hapa hapa. Mpaka leo hiyo nyumba ya Petro ipo. Mpaka leo Yesu ndiye anakaa. Hadi unaposikia wakaja wakamkuta Yesu anahubiri nyumbani, wamejaa mle ndani, akaja mtu akatoboa dari juu, ni kwa ile nyumba ya Petro. Yaani unapiga hatua 4 tu mpaka kuna mti mmoja wameupanda kama kumbukumbu pale. Ile nyumba lile gofu wamelijengea kanisa pale. Waroma wameenda wakajenga kanisa ili kuprotect ile historia. Wamejenga nyumba kanisa, lakini chini ipo nyumba inaitwa nyumba ya Petro ambapo walimpaga Yesu chumba akawa anaishi pale. Kumbuka Yesu aliyekwenda pale akamkuta mama mkwe wa Petro anaumwa akamponya. Yesu akampa chumba pale Kapernaum kwa sababu ilikuwa sio nyumbani kwao. Wakampa chumba pale, lakini Yesu anaishi wapi? Beach. Wewe sasa unaishi mahali pana joto, hakuna hata mti unafanya hivi. Alafu unasema nateseka kama Yesu. Mwenzio aliteseka yuko baharini. Unanielewa? Akatoka Nazareti akaja akakaa Kapernaum, mji ulioko pwani mpakani mwa Zabulon na Naftali. Na kama mjui maana ya Kapernaum, neno Kapernaum ni Waingereza walioita Kapernaum. Unajua Waingereza walikuwa wanaharibu majina hata hapa kwetu. Watu wanasema hii sio Mwanza, ilikuwa inaitwa Mwanza, mimi sijui, lakini wazungu walikuwa wakishindwa kutamka kitu wanakiandika au kitamka wanavyotaka wao. Hii sio Kapernaum.
Kwa Kiebrania inaitwa Kapernaum. Kafel, sema Kafel. Sema Kafel. Naum. Neno Naum ni jina la mtu. Na hata kwenye Biblia kuna kitabu cha Naum. Naum is a name of a person. Naum. Neno Kafel, a town of. So Yesu alitoka Nazareti kijijini akaenda town Kapernaum. Na ule mji ulikuwa ni mji ambao ni wa mtu mmoja. Unaitwa mji wa Naum kwa sababu watu wa theolojia wanasema ule mji alikuwa na umiliki Naum. Naum alikuwa ni nabii, na anaitwa Nabii Naum. Nabii Naum alikuwa na mji wake na alikuwa na biashara ya uvuvi. Ukiitwa Kapernaum, ukiitwa Naum ndio ni Kapernaum, the town of Naum. Ndio Waingereza wakasema Kapernaum, lakini Kapernaum. Sasa ule mji wa Naum ulikuwa unamilikiwa na mtu mmoja. Naumu ni eneo kubwa, lilikuwa chini ya mtu mmoja nabii. Leo mimi nabii nikiwa na viwanja vitatu, watu wanapiga kelele kwenye Facebook. Ndio uone mentality, sio na urokole ambao Yesu aliuleta sio huu. Tumeubadilisha tu, ni omba na waliotuharibia ni wazungu. Walituwekea mentality kwamba Yesu ni maskini ili watu wasitafute utajiri, wachukue hela wapeleke kwao, na walifanikiwa. Na bado tuna maaskofu, bado tuna wachungaji wanatetea umaskini. Hawajui ilikuwa ni mpango wa wazungu kutukamata kisaikolojia, tusitake mali ili wachukue wapeleke kwao. Na bado tunaendelea kupreach na tunadai tuna uhuru. Hizi mali, mtu akisikia kanisa linazungumzia mali. Hii debe walikuwa wanapigaga wa missionary ambao walikuwa wanatumiwa na hao mabeberu. Ili wao missionary ambao walikuwa wanatutawala watuambie kwamba msitake mali ili tusigombanie wakichukua kahawa, tusigombane wakichukua madini, tusigombane chochote. Wanasema ulokole ni kuwa humble. Yesu alikuwa masikini. Ni uongo. Ni uongo. Na bado tuko kwenye uongo wao. Nyanyua mkono, sema ni uongo, piga kelele. Bado mnakuwa colonized mpaka leo. Hadi maaskofu wetu wameingia kwenye mtego. Yeah, msio matajiri. Wewe, Yesu anaondoka kijijini Nazareti, anaenda kuishi Kapernaum, the town of Naum. Na ilikuwa town. Gesi Naum ilipatikanaje? Ule mji ulipatikana kwa kumilikiwa na mtu mmoja anaitwa Naum. Israeli nzima yenyewe ilinunuliwa na mtu mmoja anaitwa Abraham. Leo mimi nikinunua viwanja 10 hapa Dar es Salaam, kelele mji mzima, mchungaji mwizi. Ikiwemo na wewe, naona niangalie. Mchungaji mwizi, mchungaji mwizi, anakuja na magari 100, mchungaji mwizi. Lakini kuna mtu ambaye Israeli leo mnasema Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli. Baadaye hamjui kama Israeli ilinunua na mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Maana Mungu alimwambia nunua kipande katika nchi hiyo ndio na Israeli ni karamani kadogo tu. Lakini ile ramani ya ndogo ambayo inaitwa nchi ilinunua na Abraham. Mungu alimwambia nunua hiyo sehemu, nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Alinunua kwa pesa, vipande vya pesa. Abraham akanunua. Leo mimi nikija kanunua kwa mfano eneo lile la Mlimani City, kelele zitakazopigwa, nitakavyosachiwa. Ndio huo Kristo wa leo. Hakuna Muislamu ambaye akiwa tajiri watu wanapiga kelele, kwa sababu Waislamu wameaccept utajiri. Mtu anaweza kuwa na visima vya mafuta hawapigi kelele. Ngoja mchungaji awe na visima vya mafuta, ngoja mlokole, wanataka kusearch. Kwa sababu tuliwekewa mentality na wakoloni kwamba sisi ni masikini wa roho, na masikini wa roho tukasema ni masikini wa maisha kila siku. Na hizi mentality mnazo, ndio maana mfanyi kazi. Nasubiri misaada ya wazungu kutoka Sweden. Nazo hapa, nasubiri mtu mmoja akuoe akupeleke Ghana, atakuua kwa vifimbo, atakutandika. Yaani utoke hapo katumia mali za Mgana, hata utaki, atakutandika, atakutoa meno. Tafuta mali. Muamini Mungu akutajirishe wewe mwenyewe. Piga kelele, I am rich, piga kelele. Subiri. Na nimewaambia nitaondoleza mentality. Yesu alikuwa na kazi zake beach. Akihubiri jioni, akihubiri jioni, amechoka anakuja kupunga upepo. Petro, njoo hapa. Uf, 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 uf. Wewe ukitoka sasa hapa, kwanza feni yenyewe ishaharibika. Anasema mateso ya Yesu. Na anasema unanisaidia mtumishi wa Yesu. Vigeregere wapi na makofi? Sema nahitaji kuishi Kapernaum. Sema Kafer. Sasa toa neno Naum, weka jina lako. Kafer. Anza tena. Ehe. Sema nitajenga eneo. Kwa mfano mimi nitajenga sehemu niite Kaferi Mtalemwa. Wewe utaitaje? Wewe? Twende kwa Kiingereza, the town of, tena the town. Jenga mahali watu waite ni jiji lako, ni mji wako.
Nunua sehemu, hakuna mdai kukataza. Kanunue mahekari, mahekta, jenga pale, weka shule, weka kila kitu, wataliita kwa jina lako. Ndivyo alivyokuwa Naumu. Alijenga kila eneo, akaweka mitumbwi, akaweka vifaa vya kusafiria pale, akaweka nini, akaweka kuna daraja moja alitengeneza pale, wakasema huu mji sio wa mtu mwingine, ni mji wa Naumu, Kafarnaumu. Na Yesu alipotaka kuishi akaenda kwa huyu jamaa, akasema siwezi kuishi kwenye mapepo maskini. Maana Yesu alipokuwa na sehemu palipo na maskini kuna masengenyo. Yesu wakati yuko Nazareti kila siku masengenyo. Jamani, huyu si mwana wa Yusufu? Jamani, huyu mtoto huyu kabadilika. Si mwana wa seremala? Jamani. Maandiko yanasema hata hawakumwamini, akaondoka zake akaenda Kapernaumu. Hatuoni Kapernaumu wakimuuliza maswali ya ajabu ajabu. Anabishana watu wakubwa kwenye mambo makubwa makubwa. Sio haya kisengenyaji ya Mbagala. Yaani ukiona mtu ana mdomo jua hana hela, usiulize. Mwambie mwenzako, najua kwa nini fulani anaongea. Usimwambie ni yeye, atakupiga. Hana hela. Parabara nyingi. Mwambie mwenzako usifanye kazi ya tarumbeta, tarumbeta ifanye nini? Na maneno hayapatani na hela. Kama unafikiri nakosea, tupianeni maneno mke na mme, afu kesho katafuta hela kama utazipata. Maneno na hela, maneno yanaendana na amani. Pale mmekaa mnakunywa juice, sio juice, sema juice. Haleluya! Waandaa meza mbele ya watesi wangu. Machoni pa watesi umenipaka mafuta. Kikombe changu kinafurika, kikombe cha juice. Na ukitaka ujue masikini ni nani utamjua. Kutu, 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 kutu. Hapa nasikia, asante mwaya, nilikuwa na kiu. Hapa nakuambia uniongezee. Nitakuonyesha, amjui maisha ya Yesu. Wachungaji wengi waliwadanganya. Ndio maana ukija hapa mimi nakutolea makamasi baada ya miezi miwili mitatu na hela zako na wewe. Nyingine, Yesu alikula na wakubwa. Alafu je, niambie maskini gani anakula na wakubwa? Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa. Listen, Biblia inaposema mkubwa, kumbuka Zakayo alikuwa mfupi sana, mimi ni mrefu, anasubiri sana kwangu. Mimi ni bonge la toru. Lazaro ili amuone Yesu anapanda juu ya mti, mimi sijaipanda. Mimi sijaipanda. Kwa hiyo Lazaro ili amuone Yesu anapanda juu ya mti, huyu jamaa alikuwa bonge, alikuwa emoro. Jamaa alikuwa mfupi. Kwa ukiona Biblia inasema Zakayo alikuwa mkubwa, haimaanishi ukubwa wa mwili, ni ukubwa nini? Wa mali. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa, mmoja katika watoza ushuru, naye ni nani? Naye ni nani? Naye ni nani? Naye ni nani? Usijifanye uoni. Hakuna namna Yesu ambao Yesu anaweza kuwa anasupport umaskini afu kila leo mimi sijawahi kuona nyumba yote, labda tuongee taratibu Yesu asiye akasikia. Ni Yesu, sitaki Yesu asikie. Mtafutie nyumba yote ambayo Yesu alienda kula kwa maskini, ukiona kwenye Biblia nitafutie. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana alikuwa mfupi sana wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kupita njia ile. Naye Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Kwa nini nyumbani kwangu? Kwani Yesu ukimwokoa mtu mpaka aende nyumbani, anajua there is something in that house. Yesu wakati anamhubiri watu, sasa anahubiri anampokea Yesu. Yesu anamhubiri nani? Huku akijua ni nani? Tajiri. Alafu anasema nataka kushinda nyumbani mwako. Kufanya nini Yesu? Alafu anafikiria Yesu alikuwa mjanja. Yaani mimi na yaani hivi Yesu sajitokeze nao tuwe marafiki. Yesu ni mjanja. Yesu anajua, nimetembea mchana kutwa. Ya Lazaro, I mean Zakayo, naenda kula. Ukishamwambia tajiri nakuja nyumbani kwako, maana yake nini? Andaa. Yaani nyinyi Yesu wenu, Yesu na hivi, Yesu anashinda njaa, Yesu. Yesu anamwambia Zakayo, wewe ni tajiri sikuokoi kwanza, nipe chakula. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani. Yesu hakumwambia uokoke. Swala la wokovu lilikuja baada ya Yesu kula.
Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa wapi? Kwa furaha. Yesu akamwambia, oh, tubu dhambi zako, oh nini? No, angejua angemkimbiza bakresa wake. Hata watu walipoona walinungunika wote, wakisema ameingia kukaa na mtu mwenye dhambi. Tunajua tunavyochukulia matajiri eh? Kila tajiri Freemason. Haijaanza leo. Watu wa Tandale ni kazi yao. Kila tajiri Freemason. Kila tajiri, hata leo ukiwa na nyumba nzuri, kagari kazuri, tayari mtu mbaya ni muuaji, hilo gari alimuua mama yake. Yaani ndio hivyo, ndio kwa sababu wao hawafanyi kazi, hawana plani. Kwa hiyo ukiwa na kitu tu lazima useme alimuua kaka yake. Yaani ndio akili za Waswahili. Waswahili wa Israeli. Zakayo akasimama akamwambia, Bwana tazama Bwana, nusu ya mali yangu. Anaongelea mali. Yesu yani ni conversation ya mali. Zakayo akasema akamwambia, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu nitamrudishia mara nne. The guy has money. The guy is loaded. Yesu ndo anasema nikashinde huko. Nitafutie nyumba ya Kajampanani Yesu aliyokushinda. Labda Yesu akija kushinda kwenye nyumba ya maskini ataanzia labda kwako. Na ndio itakuwa mara ya kwanza. Anakujaga tu kwenye ndoto alafu anaondoka zake. Akija mchana hakuna chakula. Yesu akamwambia leo uokovu. Jamaa aliposema Yesu nitatoa mali, Yesu akasema ah, wokovu umekuja. Watu hawajui kusoma Biblia. Akamwambia mimi Yesu natoa. Unajua kama mtu anaweza kuwarudishia watu mali zao kwenye mfuko wa Yesu, jiulize aliweka shilingi ngapi? Use your sense. Sio kila kitu lazima Biblia ikwambie. Kama huyu jamaa anamwambia Yesu naweza kuwapa maskini mali, huyu Yesu aliyemkaribisha ambaye alikuwa anatamani kumuona alimwekea shilingi ngapi kwenye mfuko? Yesu aliposikia hela akamwambia, saa wokovu umefika sasa. Walokole siku hizi hajui kuhubiri, anafika pale, muamini Yesu, muamini Yesu, mpaka mtu anachukia. Kwanza unaingia na kumhukumu, umeshamkondem, anaona hamna haja Yesu. Listen, nenda taratibu. Hata Yesu alipoenda kwa mama Msamaria pale kisimani, alianza kuongelea maji kwanza. Yesu kwenye utajiri wanaongelea kwanza. Biashara kwanza. Alafu ndakwambia wokovu umeingia nyumbani mwako. Rudisha andiko langu. Utaelewa tu mbona. Yesu akamwambia leo wokovu umefika nyumbani mwako kwa sababu huyu naye ni mwana wa nani? Wa Ibrahim. Akasema kwa sababu hiyo wewe naye ni mwana wa Ibrahim. Mwanzoni hajamwambia. Alimwambia twende nyumbani kwanza nione moyo wako unatoa utoi. Na hakika leo akija leo Yesu Tanzania kuna nyumba ataenda. Atakuwa anafika pale nje anasema pokeeni wokovu. Ufalme wa Mungu umewakaribia. Ninyi mlio ndani tokeni. Lakini akifika kwa tajiri anakuambia nisubiri huko huko ufalme wa Mungu. Na unaomba. Na watu wanaona anapotupotezea hapa ningekuwa naongelea majini. Mama yangu. Ningekuwa naongelea majini yanavyoingia, jini makata watu wanasogeza viti. Ehe, nieleze hilo. Hapa naongea hela ashaboreka, ana roho ya umaskini ndani. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia nyumba ya yule Farisayo akaketi chakula. Labda hujui Farisayo. Farisayo ni cheo katika jamii ya Wayahudi, ambao mtu akishakuwa na cheo cha Farisayo anakuwa ni mwalimu wa Torati, ana implement Torati katika jamii. Kwa hiyo Farisayo ni mtu mkubwa. Ni mtu mkubwa. Mwingine huyo alimwalika Yesu afanyaje? Ale chakula. You see watu ambao wana interact na Yesu. You see? Leo mimi nikianza kuongea na matajiri wawili watatu hapa, ameanza. Biblia imesema tafuta maskini, yeye anatafuta matajiri. Si kwa andiko gani? Na maskini wanajua kutengeneza maandiko ambayo hayapo. Unasikia Biblia imesema maskini wa Mungu, sijawahi kumkuta mimi. Aya, tajiri mwingine, piga kelele, tajiri mwingine. Sasa hii ya utajiri, hebu Yesu alikuwa na utajiri namba 1, nimesema kwenye mavazi. Alionyesha ufahari namba 2 kwenye nini? Kwenye nyumba. Namba 3 kwenye mji alioenda kufanyaje? Namba 4 kwa wakuu waliokuwa na interact nao. Umeelewa? Namba 5 Yesu alionyesha ufahari kwenye kuzikwa. Jamani, maziko ya tajiri si mnajua? Maziko ya mtu maarufu si mnajua? Sasa mnataka tuangalie Yesu alizikwa kimasikini, kitajiri. Naye Yesu alikuwapo Bethania, nyumbani mwa Simoni mkoma, ameketi chakulani. Ameenda kula tena. Watu wakawa nafikiri Yesu anahubiri tu. Nafikiri leo nimewafungua eh? Ameenda kula. Na Yesu alikuwa ameketi Simoni mwa mkoma, ameketi chakulani. Akaja mwanamke mwenye kibweta cha marham. Marham sio marham. Marham sio jina la mtu. Neno marham maana yake manukato, perfume. Ni lugha ya Kiarabu au lugha ya Kiebrania. Marham, sema marham. Marham ni manukato. Akaja na marham ya nado safi. Yaani manukato yale yanaitwa nado. So ile perfume ilikuwa inaitwa nardo. Sema nardo.
Alikuwa na kibweta cha manukato safi ya nardo ya thamani nyingi. Ngoja niwaambie, kuna mtu mmoja mhubiri alikuwa anajaribu kufanya calculation, alafu akawa anajaribu kuleta ile calculation katika current money value. Alikuwa anajaribu kuangalia kwa sasa hii pesa, hii marhamu ilikuwa na kiwango gani. Jamani, huyu mwanamke alikuwa kahaba. Katika hela ya sasa, ile marhamu ingeuzwa kwa thamani ya hela ya sasa hivi. Yaani dunia tulionayo, nataka watu wanielewe, sio kipindi kile. Kwa dunia tulionayo ni milioni 300 kwa hela ya sasa hivi. Yaani ukichukua ile, unajua kuna thamani ya kuthaminisha kulingana na wakati. Kwa mfano katika sheria za malipo, mtu ambapo mnadaiana pesa, kwa mfano kesi ilikuwa ya mwaka 80, unamdai shilingi 200,000. Ukishinda kesi mwaka 2000 huwezi kumlipa 200,000 kwa sababu ile thamani imeshazaana, ile hela haina thamani sasa hivi ya 200,000. Maybe inaweza kuwa ni kama milioni 2, ndio inaitwa current money value. Huyo mtaalamu anachambua anasema ni kama milioni ngapi? 300 pesa za Kitanzania. Sasa ndio maana wanafunzi walipiga kelele. Kama kuna siku Yesu alichukiwa ni siku ile. Walimuona Yesu anaspendi pesa ovyo. Eti siku hizi mchungaji anatugali tuwili, mji mzima unaongea. Someni Biblia. Naye alipokuwa Bethania nyumbani mwa Simoni mkoma, ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya nado safi ya thamani nyingi. Biblia ikisema nyingi inamaanisha nyingi. Akakivunja kibweta akamimina kichwani pake. Kwa sababu huyo mwanamke alikuwa ni kahaba, akipewa sio anataka nini? Yeye alikuwa anatafuta kufanya mtaji wa manukato. Kwa hiyo akifanya hela zote za ukahaba anaweka hivi. Na historia huyu mwanamke katika vitabu vya Yahudi, yeye alikuwa anatembea na marais na watu wakubwa wa falme tu. Alikuwa hiyo ni kahaba, anatembea na watu wazito tu. Kwa alikuwa na hela nyingi, akipewa yeye ananunua nado anahifadhi. Anunua, kwa mpaka akakosa sehemu ya kuhifadhi, akaweka kwenye kitu kinaitwa kibweta. Alijitengeneza kibweta ambacho alikuwa ananunua manukato anaweka. Maana manukato yalikuwa yanauzwa kwa gharama sana. Kwa hiyo anafanya tu ukahaba wake anapata hela. Aliposikia habari za Yesu na akasema naokoka naacha dhambi, akasema zawadi yangu ya kwanza huyu mwanaume nampa mafuta yote. Na angalia, palikuwa na watu waliochukizwa. Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafasi zao wakisema, kwa nini kupoteza marhamu namna hii? Wewe unafikiri ilikuwa ni manukato tu? Biblia inasema thamani nyingi. Imagine mtu anakuja na manukato hapa ambaye ana thamani milioni 300 kwa sababu ilikuwa ni very expensive. Mtu akikapata kaivi maybe ni milioni 1 kamoja. Anakapata tena kingine milioni 3. Mimi hivi mpaka dada akaduduliza milioni 300 kwa pesa sasa. Sio anataka afungue nini huyu dada? Biblia inasema huyo dada alikuja akamiminia Yesu wakati anatubu dhambi zake pale. Anasema Yesu, mimi natubu dhambi zangu. Akamimina tena, Biblia inasema akapasua. Akamiminia Yesu pale. Watu wakachukizwa, wakaanza kulaumu. Kama unavyolaumu. Wewe hujaoa kuwa kwanza kusema watumishi wenye mali. Walikuwepo wenzako. Wambagala wenzio walikuweko. Maana marhamu hii wakasema hivi, maana manukato haya yangeweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa masikini. Wakamnungunikia sana yule mwanamke. Wakamnungunikia sana yule mwanamke. Nao gesi Yesu jibu alilo hapa. Yesu akasema, mwacheni, mbona mnamtabisha? Amenitendea kazi njema. Yesu, hela yote ya kuwapa maskini inaishia kwenye mwili wako. Hebu ona jamaa ilivyokuwa. Jamaa linanukia, maskini wanalia. Endelee na Yesu wenu huyo kulialia. Lakini huyu ndo Yesu wangu mimi hapa, kama mlikuwa mjui. Maana siku zote hao maskini mnao pamoja nanyi, lakini kila mpendapo mnaweza kuwatendea mema, lakini mimi hamna mimi siku zote. Nyie mnalialia juu ya maskini, mbona nimewakuta mnao hamja kuwasaidia? Leo ndo mnaona masikini? Niache kupendeza na kunukia mimi? Huyu mama ametenda alivyoweza, ametangulia kunipaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko. Yaani Yesu anasema hivi, mimi maziko yangu ni ya muhimu kuliko maskini wenu, niacheni. Yaani katika Israeli ukuwa kiziko na ziko na manukato, lakini Yesu alizikwa na manukato yote haya. Kwa hiyo ingekuwa Yesu ana ile mentality anasema no, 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 niweke kidogo kidogo tu. Niweke kidogo mengine wapelekee. No. Yesu anasema huu sio muda wa yatima, huu sio muda wa wajane, huu ni muda wa kumzika Masihi. Huu ni muda wa kumzika Yesu. Hebu angalia maziko ya Yesu yanavyozikwa kwa gharama. Alafu ananiambia Yesu maskini. Are you out of your sense? Yesu maskini anazikwa kwa gharama hivi. Pesa ambayo ingeenda ikawapa maskini, anasema no, no, hii ni ya maziko yangu. Nataka nikuondolee mentality ya kuwa mtu wa kawaida huyu.
Nao nipe andiko nyingine. Yesu alipokufa palikuwa na mtu mmoja alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe. Akasema mimi naomba mnipe mwili wa Yesu, mnipeni. Na nitakwambia kuna alipewa. Sio rahisi kwenda kwa Pilato kumface Pilato. This guy was rich. Kwa hiyo hata Pilato anamheshimu kwa sababu ana mali. Yusufu akautoa mwili akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akaweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani, akaviringisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Yusufu Arimathaya. Neno Yusufu Arimathaya maana yake ni Yusufu alitokea eneo inaitwa Arimathea au Arimatias. Kwa hiyo ndio maana ni Yusufu Arimathaya, ndio maana yake. Mtazama kusema John wa Mbagala, Yusufu Arimathaya. So Yusufu aliyetokea eneo inaitwa Arimathea au Arimatias alimfuata Pilato. You know, huwezi kumface Pilato, alikuwa ni mtu mkubwa by that time. Lakini anamwambia naomba unipe mwili wa Yesu. Wewe ni nani? Ni Yusufu basi. Biblia inasema Yusufu alikuwa mwanafunzi wa Yesu wa siri, lakini alikuwa tajiri. Yesu anazikwa na watu wenye pesa zao. Sisi hapa kutafuta waya wa gitaa, mama tunachanga miezi 6. Akaenda Yusufu, mtu wa Arimathaya, mstahiki, mstahiki. Lugha ya leo ya Tanzania, mheshimiwa, ndo maana yake. Mstahiki, mtu wa baraza mashuhuri, naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu lakini ni mstahiki. Anautazamia ufalme wa Mungu lakini ni tajiri. Alafu mnahubiriwa injili za ajabu, tajiri hataingia mbinguni. Biblia inasema ni mstahiki na anautazamia ufalme nini? Wa mbingu. Akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato, akaomba mwili wake Yesu. Lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa. Akamwambia yule akida, akamwambia kwamba amekwisha kufa kitambo. Akamwambia I don't care. Hata alipokwisha kupata hakika ya kwamba yule akida alimpatia Yusufu yule maiti, naye akanunua sanda kitani, akamteremsha, akamfungia ile sanda, akamweka katika kaburi lililochongwa mwambani, akaviringisha jiwe mbele ya mlango wa kaburi. Sifa kubwa ni ipi? Aliweka mwili kwenye kaburi ambalo halijatumika bado. Israeli hawaziki kama sisi wa Tanzania. Hawachimbi chini wakazika, wanakata mwamba, wanachonga mwamba. Hata mkiangalia filamu ya Yesu, wanaochonga mwamba afu wanaweka mwili kule. Sio makaburi kama ya kwetu. Kitendo cha kuchonga mwamba ni gharama, lakini jambo la ajabu, kule kulikuwa na makaburi yanatumika. Baadaye mwili ukitoka mle unachomwa, ndio wanaenda kufukia. Yaani wakishamweka mtu siku kadhaa, wanachukua ule mwili wanaochoma, wanaenda kufukia sehemu. Lakini huyu Yesu hakuwekwa sehemu eti mtu alishawahi kuingia. Kuonyesha ugharama wa Yesu, aliwekwa kwenye kaburi ambalo hajaingia mtu bado. Nikwambie jambo zuri, utanunua gari ambayo hajaendesha mtu bado. Utajenga nyumba ambayo hajaishi mtu bado. Kwa jina la Yesu Kristo. Kuna siku roho ya mitumba itakuondoka, utakuwa unapata vitu genuine, vitu vipya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama kuna mtu mmoja ananiangalia hapa na yeye aseme napokea. Na mmeanza kuona thamani ya Yesu. Yaani Yesu akazikwe kwa mtu ambaye ashazikwa. Labda alikuwa na ukoma. Yesu anazikwa kwenye kaburi jipya. Kwa hiyo jamaa tajiri akasema no, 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 sio Yesu wangu unayemjua mimi Yesu. No. Sio kama watu wanavyomuona. Hawezi kuzikwa kwenye kaburi la fulani, sio leo kuzikwa hapo, wakachukua mwili wakachoma. No, hawezi kuchangia na mtu. No, naenda mimi tajiri na uomba mwili na mweka mahali ambapo kwenye kaburi jipya. Hiyo ndio maziko ya Yesu. So unakufa tunahangaika hapa. Unakufa mpaka tunaanza michango hapa. Tunaacha, unajua watu wengine wanaliaga mara mbili kwenye msiba. Hawalizwi kwa sababu ya umekufa, wanalia tunamzikaje. Alafu anatamani mimi nilikuwa ni maskini kama Yesu. Ona Yesu mwenzio alivyozikwa. Huyo Yesu wako ulionayo kamuuliza kwa alikuhubiria, mwambie namtaka Yesu halisi, huyu Yesu wako simtaki. Yesu gani huyu? Yesu gani unaombaomba kila siku? Yesu gani watoto wako wanafukuzwa ada? Yesu gani una uhakika wa kuondoka kanisani hapa? Unamwangalia mwenzio unamtabasamu. Huyu kumbe lengo sio tabasamu, ni ili akupe lift baadaye. Yesu gani huyu? Yesu gani ukiona watu wakubwa kubwa wanajichekesha? Yesu gani hata ujiamini? Ndio maana tukijiamini nafikiri na kiburi. Sio kwamba na kiburi kwa sababu ni rishi. Najiamini. Yesu gani huyo? Na kuuliza Yesu gani huyo unasimangwa na mataifa? Yesu gani huwezi kusimama mbele ya ukoo kaongea? Yesu gani uliye naye anayeongea kwenye ukoo ni mdogo wako na ni mnywa pombe kwa sababu tu ana hela? Yesu gani uliye naye huyo? Unajua kufika sehemu ukachukia, alafu unakaa na injili hizo, mali hazitakiwi, injili za mali, hizi injili za mali ni injili za shetani. Yesu gani huyo huwezi kusomesha familia? Yesu gani usifike mahali uchoke ukasirike? Yesu gani huyo?
Yesu huyu unamtumikia alikuwa na nyumba. Yesu unamtumikia mavazi yake uliona alivyokuwa. Yesu alikuwa anaongea na wakuu, alikuwa anaingia nyumba yote ya mkubwa, anaweza kula na mtu aina yote. Huyu ndiye Yesu unamtaka mimi. Huyu ni Yesu unamtaka mimi. Pokea Yesu moyoni, lakini nje unadunda vizuri. So unamna Yesu moyoni unakufa naye hadi Yesu, yani mnateseka mpaka kuna kipindi Yesu anakuachaga anarudi baadaye. Anasema hapa nikizubaa tunateswa wote. Yesu gani akae kwako unalia kila siku? Yaani Yesu yuko ndani kama vile unamsulubisha mara ya pili. Yesu yuko ndani yako unalia kila siku. Yesu gani huyo? Nani alikuhubiria Yesu huyo? Nani alikuhubiria Yesu ajabu ajabu? Simtaki Yesu kanisani mimi hapa. Simtaki. Nataka Yesu anakuokoa, anakusamehe, anakupa amani. Lakini unaishi maisha ambayo ni comfortable, unaishi maisha ambayo unamtukuza Jehova aliye hai. Mambo yakija yawe majaribu, na majaribu sio kila siku yana mlango wa kutokea. Kuna wakati ambapo unatakiwa mfurahie Bwana Mungu wako. Ukiangalia watoto wako unafurahi, ukiangalia mke wako unafurahi, mashamba unafurahi. Majaribu yapo, yes, lakini sio kila siku. Ifike mahali uburudishwe. Petro akasema, tubuni dhambi zenu mje kwake Yesu, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Uburudishwe na Yesu kwa jina la Yesu. Na Yesu gani ambao uburudiki? Sasa sikia watu, niko ndani ya Yesu ninaburudika. Unaweza kuimba unasikia kibao nyuma, burudika, lakini naomba hela yangu. Burudiko itaendelea. Na kuuliza tuongee, burudiko itaendelea. Niko ndani ya Yesu ninaburudika. Niko, alafu unakuta umeolewa na mwanaume hajafanyaje? Hajaokoka. Niko ndani. Unasema kwa hiyo unaburudikaga na huyo Yesu, ndio maana mimi unipe watoto. Naomba unipe watoto. Nakwambia unaburudika nini na una mtoto? Hakuna. Nakataa. Yesu wetu na kuburudika. Napenda injili ya Petro. Akasema tubuni mbatizwe mpate ondoleo la dhambi kwa jina lake Yesu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Somebody! Nyakati za nini? Za kuburudishwa. Unaburudika. Unakunywa nini? Juice. Unanielewa? Mtu akikutembelea unaweka juice hapo. Sasa kutembea unaanza, oh, hii, unampa nani? Unampa nani eti juice ya malimao. Akikuuliza vipi, unamwambia corona mama. Hapa tunakinga corona. Juice ya malimao mtu anakunywa iko hivi. No. Wokovu mimi sitaki. Wewe unataka wokovu? Umelemewa. Hivi kama duniani uko hivi, hivi mpaka uje ufike mbinguni. Mimi nakwambia mbinguni Mungu asipokuwa makini kuna watu watakataa kuabudu. Mungu inabidi awe makini, aweke mkakati. Malaika watakuwa naabudu, umekaa chini na kuuliza, mbona usimami? Acha tu nipumzike, hamjui. Anakuja malaika, wewe, huu ni muda wa kuabudu. Ndugu yangu, wewe hujawahi kwenda duniani. Unapojua Kimara wewe, acha tu. Najua umeelewa leo. Hivi mtu ambaye hana hela anaweza kuajiri mhasibu? Sasa Yesu aliajiri accountant, alafu nakwambia Yesu maskini. Nionyesha andiko. Basi Yuda Iskarioti, mmoja wapo wanafunzi wake Yesu, ambaye ndiye yasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akivichukua vitu vilivyokuwa ndani yake. Jamaa alikuwa anaona Yesu anafaidi Mariamu, anataka apige dili. Yuda alikuwa mwizi. Biblia kusema alitaka kuiba, alikuwa manake ni past. He has been doing robbery. Kama Biblia inatuambia he has been stealing, okay? Alikuwa anarobu watu, anaiba, sio? Mnanielewa? Nionyeshe mahali ambapo Yesu alimkemeaga. Ushakupaona? Hii kelele yako mama ya umevunja kikombe ni umaskini unaokusumbua. Hujanielewa bado. Wewe mara mfanya kazi, eti mtu anavunja kikombe anakatwa mshahara, ni umasikini. Let me no, twende taratibu, tunaongea. Maandiko yanasema Yuda alikuwa anachukua mfuko ni nani? Alikuwa mtunza hazina ni nani? Biblia inasema alikuwa nani? Alikuwa mwizi, which means the guy has been stealing, eh? Has been stealing. Wewe kuona kuna sehemu Yesu anakuambia naomba mfuko ashike Petro kwa sababu naiba. Eh?
Wewe kusikia anamwambia unanibia hela. Kitu gani kinakuja kichwani? Jamaa na hela hata anazoiba Yuda anajua kabisa anaiba, lakini anajua acha kanunue mandazi. Pigia Yesu makofi wewe. Huyo ndo Yesu namjua mimi. Yesu angekuwa amechoka mbaya, ni choka mbaya. Yuda angeiba akasema, Yuda, naomba uje hapa. Ile jana Yuda kuna shilingi 500 haipo. Lakini Yesu alijua jamaa anaiba na akana fahamu. Unajua Yesu ni mwana wa Mungu. Anajua kila kitu. Lakini amfuatia, atajua mwenyewe. Kwa kwanza ndiye atakaye nisaliti. Kwa hiyo dhambi kubwa anayo tu. Acha tu na hii aongeze. Kwa sina mpango naye, hata nikimrekebisha hii dhambi ya kuiba anayo kubwa atakayofanyaje? Anataka nisaliti. Kwa sababu Mungu ashamwambia nisaliti, achana naye, aendelee tu kunisaliti. Lakini alijua namuibia na hajamtoa. Alijua namuibia, hajamtoa. The guy had money. Yesu alikuwa na hela. Huwezi kuwa huna hela unamuita mtunza hazina na mtu maandiko mengine ya asili hayasemi Yuda alikuwa mtunza hazina, anasema alikuwa accountant. Alikuwa amesomea mahesabu. Katika elimu ya kawaida Yuda alisomea mahesabu. Yeye ndiye alikuwa na balance. Kwa hiyo ndio alipiga hesabu ya haraka haraka. Hebu angalia yule mama anamimina mafuta kwa Yesu. Jamaa ashajua ni dinari 300. Unafikiri ni, unajua kuna tofauti ya mtunza fedha na mhasibu. Ni vitu hivi tofauti. Mtunza fedha simple anaweza kutunza hata bila taaluma. Ni kwa sababu anaweza kuprotect tu, lakini mhasibu maana yake anajua hesabu. Anajua mapato na matumizi. Huyo ndio mhasibu. Unaelewa ninachokisema? Yaani jamaa anamiminia, jamaa anajua kupiga hesabu. Jamaa yuko huko. Mwanamke anamimina haya mafuta, jamaa anasema dinari moja, 300. Yakapiga, anasema Yesu, no, no, no. Hivi akamwambia Yesu, najua hujasomea hesabu. Umesomea ufalme wa Mungu. Hivi unajua mafuta yale kumiminia ni dinari 300? Nadhani Yesu mwenyewe alicheka akasema jamaa noma. Yaani amekaa kule lakini ashapiga hesabu. Yuda alikuwa ni mwana mahesabu. So Yesu aliajiri mwana mahesabu kwa ajili ya fedha zake. Alafu ananiambia Yesu hakuwa na hela. Yesu, wewe. Sije ukatuletea Yesu hapa Makongo, hatunaye. Anaishaga getini. Nyanyua mkono sema haleluya. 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 Kuishi ndani ya Yesu ni vema. Tumika ndani ya Yesu ni vema. Kukaa ndani ya Yesu ni vema. Naona vema. Naona vema. Naona vema. Hivi hivi pa. Naona vema. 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 Unajua ukiwa ndani ya Yesu mambo yanaenda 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 yanaenda. Receive.
I receive.
Mimi sitaki watu wanaolia. Yesu wetu ni mwamba. Alfa na Omega. Wa kwanza na wa mwisho. Alikuweko, yuko, atakuweko. He was, he is, he will be. Jesus the Messiah, Son of God. Piga kelele, my boss. Yes, mimi ndo maana juzi nikwambia kuna mayesu wengi. Lakini Yesu wangu ni huyu. Siku moja nitakufundisha Yesu mwamba. Lakini angalau usije ukapiga mtu. So na mtu anakuja hapa anachukua mali zako anasema nimemsamehe kwa jina Yesu. Chukua zangu one. Kuna watu ajabu. Ni wewe kukuta mchungaji mmoja anaimba pale Mwanza. Uninyang'anye vyote, uniachie Yesu. Uninyang'anye vyote, hapa na mke mzuri, uniachie. Nikasema raikiriri. Uninyang'anye vyote, uninyang'anye. Afu mama mchungaji anamsubiri, anamuunga mkono. Vyote, maana ni kama anawaambia jamani changamkeni. Vyote. Sasa kiitikio cha huo wimbo ndo kibaya. Hata mali zangu wanasikiaje? Chukua, chukua. Tafika kwa mke.
Bahati nzuri sio alishtuka akusema mke, nikasema hapa at least roho wa Bwana amemshtua. Mpe mwenzako high five, mwambie hapana, Yesu wetu na mali zetu. Hata Musa alisema twende jangwani tumtumikie Mungu na nini? Akamwambia Farao, tutaondoka na wake zetu na watoto zetu na mali zetu, tukamtolee Bwana dhabihu. Mwambie mwenzako hata mimi nimeokoka na watu wangu na mali zangu. Shetani usiguse mali zangu, ziache kwa jina la Yesu. Kama unaamini piga kelele haleluya.